How can I know the real owner of the shamba? Sasa hii ni swali tricky sana, majina ni Njogu Surveyor. The only way unaweza jua mtu kama ni the real owner, utaconfirm kama jina yake iko kwa title deed. Na ile title deed lazima ukuwe umefanya land search. Land search lazima ikuwe the Ministry of Lands itakureplyia ile wakati unafanya land search na RL 86 ambayo registrar anakuambia jina ya the owner ya shamba. Sasa kujua kama ni mwenyewe lazima aproduce the ID card. Na akiproceed ID card peke yake si ya kutosha, you take a copy, mnaenda kwa wakili, alafu wakili anaandikia Registrar of Persons aconfirm kama huyu in hii ID na face iko kwa database yake, kwa sababu siku hizi watu wanakuwa tricky sana. Unaenda unakuta pale mtu anaenda tu kwa cyber. Cyber, akienda kwa cyber anachukua parcel ya shamba, akichukua parcel ya shamba anaenda pale kwa registry. Akichukua registry ana confirm that hii shamba ni this the owner, alafu pale wana collude na corrupt government officials, wana confirm that hii shamba mwenyewe hajakuja kuiclaim for several years, ama let's say hata mwenyewe ako deceased. Sasa akiwa deceased ama kitu kama hiyo, wanachukua zile records zao, so wataweza kutengeneza a fake ID card na utakuwa una transact on their behalf. Na hata bank yenyewe siku hizi inakoniwa na hiyo kitu sana. Unakuta shamba obvious wanga zinaenda na blocks. Ukipata shamba moja hapa ununue map, utajua hizo zingine ziko aje. So through that watanunua tu, wataweza kununua hiyo area yenyu, wataenda wapate chief. Wakipata chief wanafika ground. Wakifika ground, chief anasaidia kununua parcel moja, lakini ile parcel unaulizia watu wanataka kununua, walitaka tu kujua namba yake. After wamenunua namba, wanaenda pale wanaweza kuacquire map kwa registry. Wakinunua wanajua kutoka hapa shamba yetu target score ni the next three shambas. Zile shamba watapata details, watapata either mwenyewe ameaga dunia ama bado ako hai na hako active. So what will they do? Sasa what they'll do, watachukua jina zake waweze kufika ID yake, na ID yake utauziwa na mtu, utakuta jina kwa jina zenye ziko kwa ID na uso wenye meweka zinaambatana na title deed na kila kitu. So it's upon you kuwe very alert for that scam, and that is why niliona hii swali mtu ameuliza, "How can I know the real owner of the land?" So tumesema solution ni akupatie copy ya ID card yake, aswear affidavit that ile shamba ni yake na aswear kwa wakili, so that in case ikuwe alikuwa na forge, hiyo affidavit itaweza kumpeleka Kamiti for forgery for miaka 2. Kutoka hapo wakili wako ataweza kudraft a written document, aulize registrar of anaitangwa Registrar of Persons, amwambie, muulize huyu mtu ako kwa database yake na niconfirmie hii uso. Depending na response ya hiyo registrar, sasa ndio utajua kama yule ni the real owner. That is civic education, a hard class. I charge a consultation fee via phone call. I'm available in office. My number is in the bio. Call me, buy me a cup of coffee na tutaweza kuwasiliana. Thank you.